Alafu Kibe, mbona toka nije hapa hujanipa ule mtaji?
Hebu funga wako moke.
Sumu ya rafiki, sumu ya rafiki, sumu ya rafiki.
Yaani nashukuru sana kwa mambo ambayo ukiniambia. Ile juzi ile mwanangu ulitisha sana.
Eh.
Unajua nyakati zote mimi niliamini kwamba kila kitu, yani kila kitu kimekufa ndani yangu. Lakini maneno yako lakini yamenifanya nifufuke upya.
Mm.
Umeelewa?
Hilo jambo sasa.
Ya, nianze upya. Nisimame tena kama mwanaume shupavu. Nakushukuru sana.
Unatisha mwanangu, au vipi? Wewe piga kazi kasa.
Asante Gweta. Ya.
Piga kazi, changamoto zipo. Mimi nipo wewe, mimi nikizidiwa nitakupata mwanangu, wewe ukizidiwa nyoshi pisi mwanangu, au vipi? Kama sana wanawake achana nayo. Au vipi? Tafuta pesa.
Sawa. Nakushukuru Gweta.
Tafuta pesa.
Haikuwa rahisi, moyo ulikuwa vipande vipande, lakini rafiki yangu ulishika mkono nisiumbe yumbe. Asante kwa kuniamini ulipoona nimeishiwa nguvu. Sasa nimesimama tena nikiwa na tabasamu anga.
Sumu ya rafiki, sumu ya rafiki.
Elena, vipi hapo? Au jaribu kuweka vinyamanyama kidogo?
Hapana Kibe,
Ongea tu.
leo sijisikii kula nyama.
Okay.
Vipi wewe kuhusu chakula?
Na, endelea.
Alafu Kibe, nilikuwa nawaza labda weekend ijayo tungeenda kumsalimia mama yangu, maana nahisi atakuwa mpweke sana toka nilipoondoka nyumbani.
Okay. Ni sawa. Kuhusu hilo usijali, ila nafikiri tutaona mbele ya safari.
Moyo unavuja damu, nimebaki pweke njiani. Nilikuamini sana, kumbe nilikuwa gizani. Umemwamini rafiki,
Koto, unajiua rafiki yangu. Unajitesa. Yaani ugonjwa sio maradhi ya rafiki yangu. Kama chandarua natumia chandarua kizuri tu hapo. Eh? Yaani hizi dalili hizi za ugonjwa wa moyo kabisa. Na mbaya zaidi sio ugonjwa wa moyo wa kuambukizwa labda au wa kurithi, hapana. Ni kwa sababu ya mapenzi. Na kila siku nakukataza. Najaribu nikusaulishe Ukoto. Achana na huyo mwanamke ambaye hana hata chembe ya kumbukumbu ya maisha yako kwake. Hana. Yaani nafikia tu unadhoofika, unakonda. Unashindwa hata kula chakula. Maana yake nini sasa?
Unasikia Gweta, njaa ya tumbo ni rahisi sana kuivumilia. Naweza kukaa bila kula muda mrefu tu mimi
nimebaki pweke njiani.
Gweta, lakini njaa ya nafsi
Nilikuamini sana, gizani. Umemwamini rafiki, umeniacha
ni shida sana kuivumilia,
ukizidisha
hata kama ungekuwepo wewe Gweta.
maisha yangu magumu, imefungwa kabisa.
Kwambie kitu,
Upendo wako ulikuwa
Elena ameniacha, mimi inaniuma sana. Umia Gweta, naumia.
kila siku tafuta riziki ya
Unajua nyakati nyingine Gweta,
chakula cha mchana shida,
nikifumba macho hivi naona kama namuona Elena hivi, Ni kama namuona Elena hivi Gweta. Alafu namuona Elena akiwa na furaha, akiwa na furaha. Lakini si yeye tu, akiwa na huyu mwanaume wake Gweta. Inaniuma, inaniumiza sana Gweta. Namuona Elena akiwa anacheka na yule mwanaume Gweta. Unajua wakati mwingine najiona kama oksijeni inaisha ndani ya mwili wangu. Yaani natamani kufa.
Acha upumbavu Ukoto.
Kidogo kuna dili moja kubwa hapa najaribu kuliweka sawa. Au Elena umesahau kama ulisema pia unahitaji na ile gari nyingine ambayo tuliona showroom siku ile?
Ndiyo Kibe, nalitaka ila nilihisi labda tutakuwa na muda wa familia pia. Nilikuwa naomba twende tukamsalimia mama yangu.
Elena. Mimi naomba nikukumbushe kitu. Sawa. Kumbuka mimi nimekuleta hapa ili ufurahie maisha. Na sio tena kuletea hizo habari za huko vijijini. Ha? Hebu achana hizo habari bwana.
Ah, Kibe.
Elena, relax.
Kumbuka yule ni mama yangu.
Elena, nafahamu hilo. Hmm? Nafahamu vizuri kwamba ni mama, lakini nimeshakwambia hilo tutaliangalia mbele ya safari, sawa? Hebu relax. Relax mama, sawa? Sikia. Wewe kwa sasa hivi ni Helena, una maisha mengine. Nilifikiri pengine habari za vijijini ungewaachia watu wale yako ya zamani.
Samahani rafiki yangu, mimi sipendi kukufokea hivi. Ni bahati mbaya tu. Samahani sana. Na nimeongea hivyo kwa sababu naumia. Sipendi kuona ukiwa hivyo Ukoto. Kwa nini? Yaani kila siku naongea na wewe Ukoto. Acha. Yule mwanamke hakupendi. Hajali hata kuhusu wewe. Na natumaini kashakusahau hata kukusahau kabisa. Eh? Yaani sasa hivi umekaa hapa unasubirishia upate vidonge, upate unafuu. Mwenzio huko alipo anakunywa wine. Anafurahia maisha Ukoto. Eh? Mateso yako wewe ndo mateso yangu mimi. Mimi ndo naumia. Mimi rafiki yako naumia. Sipendi kuona ukiwa hivyo. Eh? Ukoto. Nachokuomba rafiki yangu, inuka upambanie uhai wako. Sio unanielewa Ukoto. Yaani ifikie hatua huyu Elena ambaye unakaa unamwazia aje kuamini kwamba kumbe Ukoto hakuzaliwa kwa ajili yake peke yake. Kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea Ukoto. Eh? Unapokuwa unakaa unapoteza muda unamwaza mtu mmoja ambaye hajui thamani ya maisha yako, hajui thamani yako, hajui thamani yote kuhusu wewe, hajali chochote. Haina maana rafiki yangu. Si tu unapoteza muda na unapoteza nguvu na Ukoto, nakuomba rafiki yangu. Sawa? Na nimekuandalia uji kidogo hapo. Naomba nikupatie angalau upate nguvu na dawa. Sawa? Sawa rafiki yangu. Naumia Ukoto. Naumia sana. Sio kidogo. Yaani nimesema kwa sababu naumia. Maumivu yako wewe ndo maumivu yangu mimi Ukoto. Yaani mateso unavyoteseka wewe kihisia, yaani pia naumia. Sipendi.
Rafiki ana heri, ana mali na ana uwezo, ukanitupa shimoni bila hata chembe ya mgezo. Moyo unavuja damu, nimebaki pweke njiani.
Yaani nakawa namwaza mwanamke ambaye ana mapenzi ya jamani.
Nilikuamini sana, kumbe nilikuwa gizani. Umemwamini rafiki, umeniacha niteseke, ukizidisha maumivu yangu. Maisha yangu magumu, milango imefungwa kabisa. Upendo wako ulikuwa nuru. Dunia inanizunguka.
Kunywa kidogo rafiki yangu. Ukoto, kunywa kidogo rafiki yangu upate nguvu. Huwezi ukawa hivyo. Nguvu za kufanya kazi utapata wapi kama utakataa kula rafiki yangu?
Kula kidogo basi. Kidogo tu, yaani kula kidogo tu upate nguvu. Ukoto. Sasa unavyokataa kula, maana yake nini Ukoto? Acha ujinga basi, kula kidogo upate nguvu rafiki yangu, sawa? Kula kidogo tu. Onja kidogo, kidogo tu onja kwa ajili yangu. Onja basi Ukoto, unanivunjisha moyo rafiki yako. Sasa mambo si ndio hayo bwana. Kula upate nguvu, upate akili mpya.
Maisha yangu magumu, milango imefungwa kabisa.
Ah, kula tena kidogo hapo.
Wako ulikuwa sasa giza limenitakasa.
Kula kidogo.
Nilijitahidi kila siku tafuta riziki.
Safi. Yaani nakuwa na amani sana Ukoto. Napokuwa na furaha. Ila napokuwa nahuzunika pia nami naumia. Ndio maana sometimes huwa nafoka, sipendi kukufokea kwa sababu unanitesa mimi pia.
Sawa? Eh?
Sawa.
Endelea kula.
Yaani ndio Ukoto ambaye mimi nampenda. Eh? Yaani ndio rafiki yangu wa nguvu ninayemfahamu. Najua ukinywa huu uji na Mungu akipenda kesho tukiamka salama, nitakuandalia chakula kizuri sana ili uendelee kupata nguvu. Tuwahi kurudi kazi. Unajua kazi haziendi rafiki yangu. Yaani sipendi kuona ukiwa katika hiyo hali. Sawa eh? Kula mwisho sasa nikuache.
Nilikuwa gizani, umemwamini rafiki, umeniacha niteseke, ukizidisha maumivu yangu.
Kula mwisho. Safi.
Maisha yangu magumu, imefungwa kabisa.
Kuja kupata na dawa sasa.
Upendo wako ulikuwa nuru, sasa giza limenitakasa.
Nimefurahi sana kuona umekunywa uji rafiki yangu. Nimefurahi sana. Kwa hiyo naomba upate na dawa za kupunguza maumivu hizi ili mambo mengine yakae sawa.
Mchana shida, nikiamini utavumilia hali. Nilitazama macho yako nikaona kesho iliyo bora, kumbe ulikuwa unachoka, ukaniona
Taratibu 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 taratibu.
ukaona rafiki ana heri, mali na
Ah, safi. Sababu kinachofuata endelea kunywa uji ili uendelee kupata nguvu, sawa eh?
shimoni bila hata chembe.
Maana dawa bila chakula zitakulewesha. Kwa hiyo
Moyo
ongeza chakula ili dawa ifanye kazi vizuri mwilini.
Nilitazama macho yako nikaona kesho iliyo bora, kumbe ulikuwa unachoka, ukaniona mimi ni kora. Ukaona rafiki ana heri, ana mali na ana uwezo, ukanitupa shimoni bila hata chembe ya mgezo. Moyo unavuja damu, nimebaki pweke njiani. Nilikuamini sana, kumbe nilikuwa gizani. Umemwamini rafiki, umeniacha niteseke, ukizidisha maumivu yangu. Maisha yangu magumu, milango imefungwa kabisa. Upendo wako ulikuwa nuru. Dunia inanizunguka kila kona.